Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Amma ba'd, falillahi alhamdu wal minna. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo na mlolongo wa darsa zetu katika durus na masomo ya lugha ya Kiarabu kupitia kitabu chetu hiki cha Silsilatu Durusi Lugha al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha au lin-natiqina bighairiha. Leo ndugu zangu, biidhnillahi al-karimi al-malik al-mannan al-ghallab al-wahhab, tutakuwa ndani ya darsa ya 13 baada ya kuikamilisha na kuitimiza darsa ya 12. Cha kuwasisitiza tu ni kwamba tuliyoyasoma yote yawe ni yenye kufanyiwa kazi na watu wajitahidi kwa kadiri ya haja kuanza kuyatumia kidogo kidogo na kuanza kuweza kuzungumza na kuyapata baadhi ya maneno ya lugha ya Kiarabu na kuuzoesha ulimi katika kukunja kunja na kuukunjua ili uyazoee maneno haya, kwa sababu tulipofikia tushafikia katikati ya kitabu na juzuu ndio inaenda, tukikimbilia juzuu ya pili au volume namba 2 ya kitabu hiki cha Durusul Lugha al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha. Kwa hiyo ni juu yako, kadhalika ni muhimu sana kwako kukipatiliza kitabu hiki cha kwanza kabla hujaingia kwenye kitabu cha pili, yani juzuu ya pili. Darsa ya 13, ad-darsu thalitha ashar, somo la 13 ni somo muhimu sana ambalo limegawanywa kwenye vipengele vikuu vitatu. Nakusudia sehemu alif na sehemu ba na sehemu jim, yani A, B na C. Na kila kipengele kina umuhimu sana. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri, utulie vizuri na kuishika kalamu yako na karatasi yako ama kashkul, rough paper yako kwa ajili ya kuweza kuchukua baadhi ya nukta ambazo zinafungamana na vipengele hivi vitatu. Kila kipengele kitakuwa na malengo yake muhimu yanayofungamana na darsa hii ya 13. Ad-darsu thalitha ashara, somo la 13. Sehemu ya kwanza, al-alif, alhadafu min ad-dars. Sehemu ya kwanza ya somo la 13 ni sehemu ya alif, sehemu A, sehemu A. Katika malengo ya darsa ya sehemu hii, taalimu haulai, kufundisha neno haulai. Haulai hapa ilipo ni kama hadha, kadhalika na hadhihi. Kwa lugha nyingine au kwa maana nyingine, haulai ni wingi wa hadha na hadhihi. Narudia tena, haulai ni uwingi wa ismu ishara ya hadha na ismu ishara ya hadhihi. Wingi wake ni haulai. Tunaweza kusema hivi au hawa. Kwa hiyo hapa tupo katika sehemu ya uwingi wa asmaul ishara, uwingi wa dhamair, uwingi wa kitendo, uwingi wa majina mengine mbalimbali.
Kwa sababu itakapokuwa ismu ishara imebadilika kutoka kwenye umoja kwenda kwenye uwingi, basi na jina pia litabadilika kutoka kwenye umoja kwenda kwenye uwingi, kile kiashiriwa kitabadilika. Almusharu ilaihi nayo itakuwa ni wingi, na kama ni kitendo kilichofanywa na mmoja, basi pia kitabadilika kitaenda kwenye uwingi. Kwa hiyo darsa kwa ufupi, katika lengo la kwanza tutasoma uwingi wa ismu ishara ya hadha, kadhalika na hadhihi, nayo ni nini? Haulai, ambayo hutumika kwa upande wa wanaume na kadhalika kwa upande wa wanawake, tofauti na hadha na hadhi. Hadha inatumika kwa kitu ambacho kina sifa ya kiume tu, na hadhihi kinatumika kwa kitu ambacho kina sifa ya kike tu. Viwe na akili ni mamoja, viwe na akili au visiwe na akili. Na haulai itatumika kote kote. Kwenye wingi wa hadha ni haula, na kwenye wingi wa hadhihi ni haula. Haijalishi ni wanaume au ni wanawake, wana akili au hawana akili, wana akili au vitu vyenye akili au havina akili. Kwa hiyo haulai maana yake hawa. Mfano ukisema hadha talibun, huyu ni mwanafunzi, wingi wake haulai tullabun, hawa ni wanafunzi. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu, wingi wake haulai mudarrisun, hawa ni walimu. Kwa upande wa wanawake, hadhihi talibatun, huyu ni mwanafunzi wa kike, wingi wake haulai talibatun, hawa ni wanafunzi wa kike. Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu, wingi wake haulai mudarrisatun, hawa ni walimu wa kike. Na kuendelea. Tayib, hilo ni lengo la kwanza, haulai, na ile ha itabakia kuwa vile vile kuwa ni harfu tambihi mabniyun ala sukun, ni herufi ya kuzindua imejengwa kwa mjengo wa sukun. Ha, ha, ha. Kwa hiyo ismu ishara yenyewe ya wingi hapa ni ulai, ulai, ulai. Kwa hiyo ha ni kama ha dha, ndio kule dha ndio ismu ishara, dhihi ndio ismu ishara na ulai ndio ismu ishara. Kwa hiyo haya inakuwa ni harfu tanbihi. Hilo ni lengo la kwanza, ni kujifundisha uwingi wa asmau al-ishara. Tayib, nao ni wingi wa hadha na hadhihi. Alhadafu athani min hadha ad-dars ath-thalitha ashara, somo lengo la pili katika somo hili la 13. Somo hili la 13 lengo lake la pili, isnadu dhamirul ghaibin, dhamiri ya nafsi ya tatu ambao ni wengi. Dhamirul ghaibin, dhamiri ya nafsi ya tatu ambao ni wengi, lakini kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo tunachokisoma sasa hivi ni dhamiri ya huwa. Kabla hatujaisoma dhamiri ya hiya, tutasoma huwa uwingi wake unakuwaje. Ikiwa huwa maana yake ni yeye, ni third person, ni nafsi ya tatu kwa upande wa mwanamume ambaye hatunaye hapa katika mazungumzo yetu, hatumshirikishi kwenye mazungumzo, tunamzungumzia yeye, awe mbali awe karibu na sisi, lakini tunamzungumzia yeye huwa. Sasa uwingi wake ni nini? Uwingi wake ndio tunaozungumzia hapa, huwa, ambayo tulisoma kwenye darsa ya 4, kama mtakuwa mnakumbuka, tulikuwa tukisoma darsa ya huruful jarri, herufi za jarri ambayo min na ila na fi na ala. Sasa hapa kwenye darsa hii ya 13 tunasoma ile dhamiri ya huwa, uwingi wake ni hum. Hum kwa upande wa wanaume, huwa tutasema hum, huwa, hum. Abuhum, baba yao. Huwa maana ya wao, mu huwa maana yake yeye, hum maana yake wao. Abuhum, baba yao. Abuhum, baba yao. Hao wanaume unaowazungumzia hapo ni hao wanaume. Abuhum, baba yao. Hilo ni lengo la pili. Lengo la pili, dhamirul ghaibin. Nasoma kiwakilishi cha jina ambacho kinamaanisha uwingi au jina mbadala ambalo linamaanisha uwingi, nayo ni hum. Hum maana yake wao, na zimejaa tele ndani ya Qur'an. Ikiunganishwa inakuwa abuhum, kitabuhum, qalamuhum, kalamu yao, kitabu chao, masjiduhum, msikiti wao, maktabuhum, dawati lao, sariruhum, kitanda chao, Na kuendelea. Tayib, alhadafu thalithu min hadha ad-darsi ath-thalitha ashar, lengo la tatu linalotokana na darsa hii ya 13 sehemu yake hii ya kwanza, tutasoma isnadul fi'li dhahaba ila wawil jamaa. Tutasoma kitendo kile kile cha dhahaba, kukiegemeza kitendo dhahaba, kukiegemeza kwenye dhamiri ya wengi, wau ya wengi, wawul jamaa, wau ya wengi. Kile kile kitendo dhahaba tutakiunganishia na wau mbele, kikimaanisha uwingi ambao umefanywa na kitendo hicho. Yani waliofanya kitendo hicho watendaji wake ni wengi, kwa jina mbadala lake itakuwa ni wao. Kwa mfano kataba, ameandika. Kama wameandika wanaume wengi utasema katabu, wameandika. Dhahaba, ameandika. Kama wameandika wengi utasema, au kama wameondoka wengi utasema dhahabu, dhahaba, amekwenda, dhahabu, wamekwenda. Shariba, amekunywa, sharibu, wamekunywa. Lakini hapo unaowakusudia ni wanaume tu, wawe wadogo wawe wakubwa, watu wazima, wawe na akili wasiwe na akili, kama ni watu na binadamu. Tayib. Kwa hiyo katabu, akalu, wamekula, fahimu ad-darsa, wamelifahamu somo. Kwa hiyo ile wao ndio inashika nafasi ya wale watendaji, badala ya kuwa ulete jina lenyewe, majina ya wale watu, utatosheka na kuitaja wao tu basi. Bali usema kataba Muhammadun wa Aliyun wa Zaidun wa Ibrahimu wa Yusufu wa Ishaqu ad-darsa, maneno mengi. Wakati ulikuwa uwaunganishe hawa kwa wao, kiwakilishi chao ni wao tu, itamaanisha wote hao, japokuwa majina yatakuwa hayajulikani. Ndio maana ikaitwa dhamir, jina limefichwa. Kwa hiyo katabu, dhahabu. Kwa hiyo lengo la tatu, isnadul fi'li dhahaba, kukiegemeza kitendo cha dhahaba ila wawil jamaati, kwenda kwenye wau ya wengi wanaume, jamaatu dhukur. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, kwa hiyo tunasoma uwingi wa ismu ishara, uwingi wa dhamiri na uwingi wa kitendo. Dhamiri ya mmoja, ismu ishara ya mmoja na kitendo cha mmoja. Tukivifanya viwe kwenye uwingi tunafanyaje? Kwa hiyo katika malengo, lengo la tatu ni hilo. Lengo la nne, alhadafu rabi'u min hadha ad-dars ath-thalitha ashara ta'limu baadhi siyagh al-jam'i. Lengo la nne katika hii darsa ya 13 sehemu yake ya kwanza, tutasoma kitu katika vitu, yani kwa maana tutasoma baadhi ya matamshi yanayomaanisha wingi. Baadhi siyaghil jam'i, baadhi ya matamshi yaliyofuliwa fuliwa yakatengenezwa na kutamkwa na kumaanisha wingi. Afwan, kabla hatujaelezea matamshi hayo, tanbih, angalizo ama mulahadha, ni angalizo kuhusiana na huu uwingi. Pamoja si mahala pake, lakini nitatoa dokezo kidogo tu. Uwingi katika lugha ya Kiarabu, ikhwa alkiram, alikhwa, uwingi katika lugha ya Kiarabu unagawanyika katika makundi makuu matatu katika upande wa grama ya lugha ya Kiarabu. Kuna uwingi unaoitwa jam'ul mudhakkari salimu, ambao ndio hapa katika irshadi ya kumuongoza mwalimu. Pia kitu hiki anatakiwa akielewe mwalimu mwanafunzi anapowafundisha darasa hii ya 13. Kwanza aelewe kuna baadhi siyaghil jamii, kuna katika somo hili la 13 kuna baadhi ya matamshi ya uwingi. Miongoni mwa uwingi katika lugha ya Kiarabu kuna uwingi unaitwa jam'ul mudhakkari salimu, uwingi ambao ni sifa ya kiume, jengo lake liko salama. Kuna majengo yanakuja katika lugha ya Kiarabu yanamaanisha uwingi. Uwingi huo unawahusu wanaume wale ambao wana sifa ya kiume au vile ambavyo vina sifa ya kiume. Na jengo hilo pia tukiliangalia katika sura ya mufradi yake, yani ule umoja wake, Tulipopeleka kwenye uwingi, umoja wake ukabakia kuwa ni salama, haujaguswa kwa kubadilishwa kwa shakli, kwa haraka ya fatha au kasra au dhamma, umoja wake uko vile vile. Tulichofanya sisi ni kuongeza baadhi ya herufi au baadhi ya herufi mwisho wa lile neno la mufrad. Kwa hiyo huo unaitwa uwingi salama, uwingi wa kiume uliokuwa salama, jamu almudhakkari as-salim, uwingi wa kiume uliokuwa salama. Umekuwa salama kivipi? Yani tulipoleta uwingi kwenye lile jengo la umoja, tulipotengeneza uwingi, jengo la umoja likabakia kuwa salama, hatukulibadilisha kwa lolote wala kwa chochote. Inaitwa jamuul mudhakkari salim. Utaijuaje? Utakuja kuona namna inavyokuwa. Kwa hiyo katika baadhi ya mambo tutayapata hapa katika darasa ya 13 ni uwingi wa kiume uliokuwa salama. Labda nitoe dokezo tu kwa haraka, kama vile neno Muhammadun, Muhammadu, Muhammadun, uwingi wake uliokuwa salama, ili uwe salama ni kuongeza wau na nuni au ya na nuni, inategemea katika irabu limekaa mahala pa rafi'in au mahala pa jarrin au mahala pa nasbi. Lakini mwisho wa jengo ambalo uwingi wake, umoja wake unakuwa uko salama, haujaguswa na kubadilishwa, ni uwingi ambao unaoishiwa na kuhitimishwa kwa wau na nuni. Kwa mfano Muhammadu, Muhammaduna. Unaona tamko la Muhammadu liko vile vile, halija change wala kubadilika. Tulichofanya ni kuongezea wau na nuni tu mwisho. Dhahaba Muhammaduna, wameondoka kina Muhammad. Au dhahabtu, nimekwenda mimi, ila kwa kina nani? Muhammadina, kwa sababu kuna harfi ya jari ishatangulia hapa, Muhammadina. Kwa imma Muhammaduna au Muhammadin. Kwa jengo la Muhammad linabakia kuwa salama vile vile. Muslimun, wakiwa wengi Waislamu utasema muslimuna, naongeza wao tuna nuni, au muslimina. Lakini neno muslim, mim, sin, lam na mim ziko vile vile, muslim, muslimuna, Muhammadu, Muhammaduna. Kwa hiyo unaitwa wingi uliokuwa salama. Hii ni sehemu ya kwanza, jamu almudhakkari as-salim. Pia uwingi wa sehemu ya pili, kuna wingi unaitwa jamu almuannathi as-salim. Jamu almuannathi as-salim, wingi wa kike nao pia uko salama. Maelezo yake kama ukiwa umeyabeba haya vizuri ya wingi wa kiume uliokuwa salama, basi hivyo hivyo utakuwa umefahamu katika uwingi wa kike uliokuwa salama. Tofauti yao ni nini? Tofauti ya uwingi uliokuwa salama na uwingi wa kiume uliokuwa salama na uwingi wa kike uliokuwa salama. Uwingi wa kike ambao uko salama, mwisho wake unahitimishwa kwa alifu na taa. Kuna alifu na taa, taa ambayo imefutuha, imefunguliwa, sio ile taa ya duara. Kwa hiyo pengine neno kwa mfano mudarrisatun, mudarrisatun, kunakuwa na alifu pale ya ziada ambayo si ya asili, na kunakuwa na taa ambayo ya ziada pia si ya asili. Kwa hiyo mudarrisatun, tutasema mudarrisatun. Zainabu, Zainabatu, Fatimatu, Fatimatu. Lakini zile herufi za asili ziko pale pale, kwa sababu ile taa ilikuja pale Fatima tu, ile taa ni ya ziada kuonyesha kwamba hilo ni jina la kike. Neno lenyewe ni Fatim, ile taa imekuja kwa ajili ya kuonyesha kwamba huyo ni mwanamke, kama ingekuwa ni sifa. Kwa hiyo Fatimatu, Zainabatu na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo mwisho unakuwa na alifu na taa. Huo ni nini? Jamu almuannathi as-salim. Huo wingi wa sehemu ya pili. Kuna wingi unaitwa jamu almudhakkari salimu, kuna wingi unaitwa jamu almuannathi salim katika lugha ya Kiarabu. Kadhalika kuna wingi unaitwa jamu taksiri, ni broken plural. Broken plural ni wingi uliovunjika vunjika, uliovunjwa vunjwa. Kwa maana huu sasa ni kinyume cha jamu mudhakkar salim na jamu muannath salim. Ina maana wingi huu umeletwa pamoja kwa umeletwa, jengo lake la mufradi halikusalimika na kuharibiwa haribiwa, au kwa maana haukusalimika na kubadilishwa, ima kwa kubadilishwa zile harakati zake fatha na kasra na dhamma, au kwa kugeuza herufi, au kwa kuondosha herufi, au kwa kupunguza herufi, au kwa kuzidisha herufi. Ile mufrad. Kwa mfano neno kitabun, kitabun maana yake ni kitabu. Tukipeleka kwenye wingi tunasemaje? Kutubun, vitabu. Angalia kitabun, tushafanya, tushakasir, tushafanya taksir, tushavunja. Mufrad ni kitabu, lakini kwenye wingi kutubu. Tumeivunja kaf kwa kuibadilisha shakli yake ya kasra na kuweka dhamma. Kitab mufrad, lakini mufrad hii haikusalimika na kuvunjwa vunjwa. Tukavunja kwenye wingi, tukaweka dhamma kwenye ile kaf ambayo mwanzo kwenye mufrad ilikuwa na kasra. Kadhalika kitabun, kwenye mufrad kuna ta na kuna alif, lakini kwenye wingi tunabadilisha ile alif tunaiondosha na kwa ku na ta tunaitia dhamma. Huu ni mfano tu, na maneno mfano hayo yako mengi. Mfano rijalun ni jamu ya rajulun. Rajulun wingi wake rijalu, ra unaitia kasra, wakati kwenye mufrad ilikuwa na dhamma, ilikuwa na fatha. Rajulun sisi tunaitia kasra ri, alafu jim katika mufrad ilikuwa na dhamma, rajulun. Kwenye jamu tunaitia fatha na kuongeza na alifu juu. Hiyo inaitwa jamu taksiri. Kwa hiyo katika baadhi ya malengo yetu hapa ni baadhi siyaghil jam'i, nasoma baadhi ya matamshi ya wingi jam'i mudhakkar salim wal awzan al atiya, na mizani itakayokuja hapa na mizani itakayofuata hapa, min auzani jam'i taksir, ni miongoni mwa mizani ya jamu taksir, kama vile fu'alun. Fu'alun hii ni mizani ya kuna maneno katika lugha ya Kiarabu yanakuja katika mzani wa fu'alun, au katika mzani wa af'alun, au katika mzani wa fu'ulun, au katika mzani wa fu'alau, au katika mzani wa af'ilau, au katika mzani wa fi'latun, au katika mzani wa fu'ulun. Fu'alun, af'alun, fu'ulun, fu'alau kama vile ulamau, af'ilau kama vile asdiqau, fi'latun kama vile fityatun, fu'ulun kama vile kutubun. Hizo zinaitwa jamu taksiri, na kila tunavyokwenda insha Allah al-Karim Mannan tutakuja kuona yale yanayojiri katika mizani hii ambayo nimeitaja hapa. Fu'alun kama vile juhalun, af'alun kama vile asmaun, ashiyaun, fu'ulun, fu'ulun, fu'alau kama vile ulamau. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya darsa hii ya 13. Lengo la mwisho tutasoma tamko la ba'dhu, namna linavyotumika, linatumikaje. Mara nyingi ba'dhu inapokuja inakuwa ni mudhaf, na kinachokuja mbele yake kama utaunganishia na neno lingine basi kitakuwa ni mudhafun ilaihi, na likija peke yake pia unaweza kusema ba'dhun au ba'dhan au ba'dhin au alba'dhu, alba'dha, alba'dhi. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.